Thalithan, sharti la tatu, al-iqla'u ani dhambi. Mimi na wewe tunatakiwa tujiondoe katika lile dhambi ambalo tunalolitubia kwa Allah jalla fi'ala. Ikiwa mathalan ni mzinifu, watakiwa uliache jambo la zinaa. Ikiwa mathalan unakula riba, unatakiwa uache jambo la kula riba. Ikiwa mathalan wewe ni muuaji, watakiwa uache jambo la kuua. Ikiwa wewe ni mwizi, watakiwa uache jambo la kuiba. Al-iqla'u ani dhambi, unatakiwa ujiondoe katika lile dhambi. Fala yasihu an yadda'i al-abdu tauba, wala haitokubalika kwa mwanadamu adai anatubia kwa Allah jalla fi'ula, wa huwa muqimun ala ma'siyati, lakini yeye bado amesimama imara katika kumuasi Allah jalla fi'ula. Kila siku unaingia msikitini au nyumbani unaamka unatubia juu ya dhambi la zinaa unalolifanya, lakini kila uchao baada ya kuwa umetubia bado wewe umesimama imara katika kumuasi Allah katika jambo ambalo unalolitubia kwalo. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya enyi Waislamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yuldaghu lmuminu, hang'atwi na mdudu au haumwi na mdudu mumin, min juhri wahidin marrataini, katika shimo moja mara mbili. Yani wewe umepita ukaliona hili shimo ukalikanyaga, baada ya kulikanyaga, kama ni nyoka kama ni nge, akatoa mdomo wake akakung'ata, ukahisi maumivu tena, alafu warudi pale pale, baada ya kuumwa warudisha tena kwenye lile lile shimo mguu. Hii itakuwa ni akili kweli? Sasa leo Muislamu anatakiwa lile dhambi analolitubia kwa Allah aliache moja kwa moja, sio leo katubia kesho analirudia tena, kama ilivyo leo Ramadhan, unakuta misikiti inajaa watu wanalia kwa Allah, lakini baada ya Ramadhani kumalizika watu wanarudi katika kumuasi Allah jalla fi'ala. Tukifanya hivyo, maana yake masharti ya tauba hayajakamilika. Kwa maana hiyo toba yako haikuwa sahihi, ndiyo maana umerudi tena kumuasi Allah jalla fi'ala. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6133. Muslim kaipokea kwa nambari 2998. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7709. Hilo lilikuwa ni sharti la tatu.